Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali kuelekea uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Rais wa TLS Tanganyika Law Society Boniface Mwabukusi amechagua upande na ameonekana wazi wazi kumuunga mkono ambaye alikuwa ni rais wa zamani wa TLS pia Tundu Lissu, lakini pia akimuunga mkono John Heche ambaye ametangaza kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti Chadema akichuana na Wenje. Kwa upande wake Boniface Mwabukusi amezidi kuchambua zaidi ni kwa nini anamuunga mkono Tundu Lissu, lakini pia kubwa zaidi amekuja na kuchambua kiundani zaidi fakti za kutosha kwa nini Tundu Lissu anafaa kuwa mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapo awali tumeona mara nyingi sana Mwabukusi pamoja na baadhi ya mawakili walikuwa wakifanya kazi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kuelekea uchaguzi tunaona kila mmoja akichambua upande wake. Ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi ameelezea maoni yake ya kuona wakili Tundu Lissu akiibuka kidedea dhidi ya mshindani wake wa karibu Freeman Mbowe kwenye mchakato wa ndani wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unaendelea, lakini kubwa zaidi tunasubiria kuona katika nafasi ya mwenyekiti ambapo kila mmoja anasubiria kuona nani ataibuka mshindi kati ya Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Upande wake wakili Boniface Mwabukusi ameandika, Tundu Lissu anajitofautisha na wanasiasa wengine Tanzania kutokana na sifa na tabia zifuatazo. Moja, msimamo thabiti wa kutetea demokrasia na haki za binadamu. Lissu ni mmoja wa wanasiasa wachache ambao wanajulikana kwa kupinga waziwazi ukiukwaji wa haki za binadamu, ukandamizaji wa demokrasia na matumizi mabaya ya madaraka. Jambo la pili, ujasiri wa kipekee. Lissu ameonyesha ujasiri mkubwa hata katika mazingira hatarishi. Shambulio la risasi alilokumbana nalo mwaka 2017 halikumzuia kuendelea kupigania haki na demokrasia. Tatu, weledi wa sheria. Kama mwanasheria aliyebobea anatumia ujuzi wake wa kisheria kufichua ukiukwaji wa sheria, ufisadi na kutetea katiba na utawala wa sheria. Jambo la nne, uwezo wa kujenga hoja. Lissu ni hodari wa kujenga hoja zenye mashiko, haswa bungeni na katika mijadala ya kitaifa, akivutia umma na kujenga uelewa wa masuala nyeti. Jambo la tano, ufuasi wa kimataifa. Mbali na ushawishi wake wa kitaifa, Lissu ameungwa mkono na jumuiya ya kimataifa kwa juhudi zake za kusimamia utawala bora na haki za binadamu. Jambo la sita, wazi na uchanganuzi wa masuala ya kitaifa. Lissu ni mzungumzaji mahiri anayetoa ufafanuzi wa kina kuhusu changamoto za kisiasa, kiuchumi na kijamii zinazoikumba Tanzania, huku akipendekeza suluhisho la maana. Jambo la saba, msimamo wa uadilifu. Lissu amekuwa na sauti ya wazi dhidi ya ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma, akitoa changamoto kwa viongozi wanaoonekana kuhusika. Jambo la nane, kushirikiana na wananchi. Lissu ameonyesha kujitolea kwake kushirikiana moja kwa moja na wananchi, kusikiliza matatizo yao na kuyawasilisha katika ngazi za juu kwa suluhisho. Sifa hizi zimefanya Tundu Lissu kuwa sauti ya kipekee na yenye mvuto mkubwa katika siasa za Tanzania na kuwa mbadala sahihi kwa Chadema iwapo kinataka kuwa na mvuto mpya kwa kizazi kipya cha wapiga kura. Wengi wametoa maoni yao kwenye posti hii ya Boniface Mwabukusi, lakini pia wengine walikuwa wakijibizana. Huyu wa kwanza anasema kwamba wakili msomi Mwabukusi kabisa umeongea sahihi. Huyu ni mheshimiwa wakili msomi. Tanzania ukisema ukweli wanakuita majina ya ajabu ajabu, lakini tusichoke, kwani taifa hili ni letu sote na vizazi vyetu ambavyo hatupendi viishi maisha ambayo sisi wenyewe hatuyataki. Mwingine anasema kwamba Lissu ni mpango wa Mungu aliye juu. Huyu mtu muone kwa jicho la rohoni, amebeba kusudi kubwa mno, usijaribu kushindana naye.
Herode alitaka kumuua mtoto wa Yesu, unakumbuka yaliyompata? Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba Mwabukusi pia Lissu kwa kuwa ni mwanasheria, hivyo basi Lissu haogopi boksi la kura na anajali kila mtu pewe haki yake kikatiba kushiriki, kusiwepo na kumshinikiza mtu akae pembeni asije lalamika kuwa alinyimwa haki hiyo. Wengi wametoa maoni yao, lakini pia una nafasi ya kushare na sisi maoni yako kwa hiki ambacho umekiandika wakili Boniface Mwabukusi na rais wa TLS. Na kwa habari mbalimbali endelea kuwa karibu nasi ili uweze kuhabarika zaidi.